Lakini
Okay, wanajakaranda hoye. Oye. Thank you so much. Mimi kwa majina, kwa wale ambao wachache hawanijui, naitwa Mr. Robert Makoha Wangoha. Mimi ndio rais wa Bunge la Mwananchi Nakuru, mnanijua. Na Bunge la Mwananchi Jacaranda ni nyumbani. Si nimekuja hapa severally. So nimefika usiku, lakini nikasema lazima nisalimie wanafamilia wangu. So jambo langu la kwanza, mnafahamu fika kwamba the finance bill of the year 2025 is around the corner. Ama ni mimi peke yangu nafikiria?
Iko.
So finance bill imekaribia, budget pia mwezi wa sita hauko mbali. Mimi swali langu rahisi ni kutakuwa na mabadiliko ama tunatazamia kuona ule mzaha ambao tuliona last time? Last time watoto waliuawa barabarani, wengine wakauawa parliament. Baba yetu Raila Amolo Odinga akasema ya kwamba vijana tulia, wache niingie huku. Hatukutaka, lakini wakati mwingine baba akisema unaweza sema haidhuru, wache ikue hivyo. Mzee wetu akaingia, mnaona wale watu ambao aliweka pale, ndugu zetu kina Mbadi, kina Opiyo Wandayi, kina Oparanya, kina Junet. Sasa mimi nauliza ya kwamba huyu mzee wetu kweli alipoingia angeboresha mambo, lakini mimi nilishangaa sana kwa kuona John Mbadi amepewa finance ministry na tena anarudisha hizo zote, the eco levy system. Huo ni ungwana kweli? So mambo kama hayo ndiyo inafaa tuwe saa hizi tunaangazia na tuwaonye kabisa, wasifikirie ya kwamba vile walifanya abduction, vile baba aliingia huko, sasa eti wanaweza wakakanyagia wananchi wa taifa la Kenya chini. Sisi kama vijana bado hatujakatwa miguu, bado tunatazamia kukomboa nchi yetu ya Kenya. So finance bill of the year 2025, we want to see a very big difference from the one we had in the year 2024.
Fungulia, fungulia mheshimiwa. Jifunze kuja mapema.
If they can do their worst, let us at least have a copyright of the finance bill of the year 2023. Hiyo si ilikuwa ni afadhali? Sasa ukiambiwa mkate utakuja ununue shilingi 72. Hiyo ni nini? Na nasikia kwa hii mpya kuna fununu ya kwamba wameintroduce some small charges kwa vitu ambazo zinapakiwa kwa plastic. Wewe ukinunua kitu kama afya, wewe ukinunua kuna taxes ambazo zimeongezwa zaidi ya ile ambayo tulikuwa tumezoea. So tunaambia mzee wetu Raila Amolo Odinga kwenda kwa Ruto na abadilishe tabia ya Ruto, tunaweza appreciate sana, lakini kama hatabadilisha tabia ya Ruto, wananchi wetu si tubadilishe Ruto, hata kama Mungu anampenda aje, kwani alizaliwa peke yake? Jambo langu la mwisho kabisa, sababu sijapewa muda mwingi, nimechukua muda wa wenyewe. Nataka kumuongelea jamaa ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Mimi nimeona clip jana ikienda viral. Jamaa anatuambia ya kwamba the kind of budget that we normally read is normally totally different from the one that we impose to wananchi. Sasa eti ile ambayo huwa tunasomewa kama ya last time tunaambiwa ilikuwa ya trilioni karibu 4, ati hiyo ni tofauti sana. Eti hawa jamaa huwa wanakuwa wameficha ingine chini ya maji. Mimi nataka kumwambia hivi, whereas the kind of information Ndindi Nyoro is giving us is good, where was he by the time he was holding the Budget and Appropriation Committee as the chairman? Isiwe eti mwanasiasa wakati anadhulumiwa na serikali ya Kenya, akirushwa nje, akina Muturi, akina nani, eti sasa huyo mtu anaanza kujifanya mzuri kwa wananchi. And by the way, for the record, ni kuchanue tu ya kwamba Ndindi Nyoro wanafanya kazi bado na William Samoei Ruto. Usiniulize nilitoa wapi hiyo information, sababu haulizangi prophet wakiprophesize. So mimi ni prophet. Ndindi Nyoro the year 2025 mtamuona akisimama kiti, na hiyo ni strategy wametengeneza. Huyo si adui wa Ruto. Inasemekana Ndindi Nyoro mpaka ana lead one of William Samoei Ruto's company in Kenya. Huyo ni mtu ambaye pia amepewa shares mingi, vile alikuwa amepewa hiyo allocation mingi ya budget kuliko members of parliament wengine. Wewe utaki kujiuliza kwa nini? Ni juzi tu watu wamegundua eti Kiharu constituency ilikuwa na pesa mingi. So Ndindi Nyoro walimkataza kumuondoa Gachagua kwa impeachment intentionally, ndio Wakikuyu wamuhurumie. Wakishamuhurumia sasa isemekana ati 2025 wacha tu, I mean 27 wacha tusimamishe Ndindi Nyoro. Akisimama agawanyishe kura ya Wakikuyu, waachie wa Munyoro kura kidogo, ama nyinyi hamuoni hivyo? Vile vile itafanyika huku Kisii, kuna plot huyo jamaa ambaye anaitwa the former president wa Supreme Court anaitwa David Maraga, pia atamwagiwa mabilioni ya pesa. Huyo jamaa wanataka aharibu kura ya Fred Matiang'i, alafu William Samoei Ruto apite katikati. So it is upon you people, mjue ya kwamba wakati Ruto ataanza kutuambia ya kwamba eti amepunguza bei ya bidhaa muhimu muhimu, hiyo itakuwa ni uongo na hiyo ni haki yako. Hufai kupunguziwa bei ya vitu dakika ya mwisho, ukimrudisha anarudisha staili yake mbaya ya kuongoza Wakenya. So asanteni sana, si Mungu awabariki ndugu zangu.
Asante sana.
We are asking the courts of Kenya. We want to see justice to the people of Kiambu County. We cannot have a governor who stays in his home and offices with very elusive amounts of money, $13,000 in a home account, 12 million Kenya shillings in cash. And when we raise these questions, you say Junet is not competent enough to do such a... We need the courts to start expediting on these cases. We saw the government of Kabogo. We didn't see this much corruption. In Waititu, there was so much wastage in the Kiambu County revenue. Now we are asking Wamatangi should be out of office as investigations are being done. Concerning IDs, I want to talk to the young people of Kenya. We are 75% of the total population. We are saying if you cannot possess ID, you are not even entitled to be called a father or anything in this country. You need to possess an ID to get a job. You need to possess an ID to get medical services. I'm asking you youths, whatever we are complaining about Ruto's administration, he has not been able to do whatever he promised us. The only sure bet is to possess an ID card. The only sure bet is to wake up in the morning on that evening of the 8th of the first Tuesday in August, vote out Ruto. But if we can complain today and night without taking IDs, we will always be out of power. We have to negotiate so that in 2027, I need all these people to go home. We don't have solutions in people like Kalonzo Musyoka. In 1985, Kalonzo was a minister of education. We know what he did. Up to now, there's a problem of water in Tseikuru, where Kalonzo comes from. We cannot trust these people. I want that parliament to be a youth-centered government so that we can erase the problems of our people. Correct. There are simple solutions that can change lives. We don't need to have mega projects which are enriddled with corruption. We need simple ideas in agriculture, in ICT, in agribusiness, so that the young people who are in drugs, who are in alcohol abuse can be taken. We are giving you ultimatum. The courts of Kenya should do justice to the people of Kiambu and the Kenya at large. In fact, EACC, we are giving you the mandate to start doing raids in all these governors' offices. I take you to Nyamira. Go and do research about Nyaribo. The people of Nyamira have complained about his governance. Go to Meru, where we impeached the lady governor. Go and do the records of that county. We know the money of the people have been laundered. I am sending a warning to my governors in Nyanza. Mr. Orengo, we reserve you as a very serious leader in this country. When we have functions like a wedding, that is not an urgent issue. Why don't you take even means of transport that is affordable to the country? How much do we have to maintain a chopper on air for 1 hour only? And you come and go in a chopper to...
And Wanga, Wanga.
We have to be very serious about our counties. Wanga also did the same thing. We cannot complain enough, but we are watching. I want the youth to take up the ideas and let us be part of the solution.
We want a new face of Kenyan parliament come 2027. Thank you.
Good.